National Treasury Cabinet Secretary John Mbadi says the finance bill might actually make devices cheaper by shifting the tax from the port of entry to the point of activation. Treasury hopes to kill two birds with one stone, lower the upfront cost and nab those who evade import duty.
Bei ya simu itapanda kwa sababu tumetoa taxes yote tukaweka tu tax moja. Taxes zote ukiunganisha pamoja ilikuwa asilimia 55. Sasa tunatoa hizi zote import declaration, I mean railway development levy, which is at 2%, na ingine ni IDF at 2.5%, ingine VAT 16%, ingine ni excise tax at 10%, na ingine ni import, customs imports at 25%. Ukiongeza hizo zote jumla ni 55. Tunateremsha hiyo mpaka 25% na tunaita excise duty, na unalipa mara moja wakati ya kuanza kutumia simu yako, ya ndio unalipa hiyo tax. Kwa hivyo yule ambaye amenunua simu ama mwanabiashara ameweka simu kwa store, hatalipa tax, hatalipa ushuru, anangoja mpaka saa zile ameuza simu yake, na yule anataka kutumia simu, wakati wa kutumia simu ndio sasa unalipa tax. Kwa hivyo hata bei ya simu itateremka because taxes sasa tumepunguza.
Kenya is